Okay, asante sana ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro. Leo tena ni siku nyingine na kuja kufundisha jinsi ya kuformat cell. Leo naenda kufundisha kipengele kimoja tu ambacho kinahusiana na format cell. Kwa mfano unataka kushade au unataka kuweka rangi fulani kwenye seli zako kwa mfumo tofauti tofauti, hiyo inaitwa shading. Yes, kwa leo ndugu mteja, ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro, sikiliza kwa makini ili uelewe au ujue namna ya kuweka urembo au kutengeneza kazi zako ambazo zinakuwa attractive na mtu aweze kutamani bila kujua umetumia njia gani. Yes. Kwa jina naitwa Faustini Moya, ni mtengenezaji wa mifumo mbalimbali kama vile mifumo ya wasibu, mifumo ya matokeo, mifumo ya ratiba, mifumo ya uandaaji, attendance, mifumo ya pharmacy, mauzo pamoja na mifumo mingine mingi. Kwa mawasiliano tutafute kwa namba hiyo hapo kama unavyoiona, lakini pia kwenye channel yetu ya YouTube subscribe kwenye Excel Logic Pro. Lakini kwa mifumo mingine tofauti tofauti unaweza ukaidownload bila gharama yoyote, yani iko free kwenye website yetu ambayo ni www.excelogicpro.com. Kwa hapo unapata mifumo yote ya Excel, mifumo ya matokeo, mifumo ya wasibu, mifumo yote ile unayoitaka utaipata hapo. Lakini pia utapata notes, hasa notes za chemistry pamoja na masomo mengine kwa level zote za O level pamoja na advance. Yeah. Kwa kama kawaida naenda kuelekeza jinsi ya kuformat worksheet au cell. Kama unavyoona hapo, ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro, tunasema you can change the formatting inside the cells and on the cells themselves. Yes, kwa unaweza uka change format ndani ya seli au seli yenyewe. Kwa unaweza ukawekea format kabisa kwamba ikiingia namba yoyote kwenye ile seli ilete sifa fulani, au unaweza ukaformat seli yenyewe moja kwa moja. Yes, kwa kwenye format kuna unaweza ukaformat size, lakini unaweza ukaformat border kwa maana ya mambo ya kupigia mistari na nini, unaweza ukaformat color, pattern na kadhalika. Leo naenda kufundisha jinsi ya kufanya shading, jinsi ya kushade. Yes, ambayo sasa shading inapatikana kwenye pattern. Kwa kama unataka kushade seli zako uta highlight hizo seli ambazo unataka kushade, then utachagua format cell. Ukishachagua format cell utakuja utakliki pattern. Shading now we say use shading in cells for emphasize, to divide section or to designate heading. Yes, kwa unaweza ukafanya format tofauti tofauti. Kwa mfano tunasema nenda kwenye format cell. Ukishachagua format cell, highlight zile seli zako ambazo unataka uzifanyie shading. Ukishazi highlight utakuja kwenye, utachagua format cell. Ukichagua format cell itakuletea pale kibox, wewe utaenda kwenye pattern tab, utaklik pale kwenye pattern. Ukishachagua kwenye pattern itakuletea color tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa utachagua color unayoitaka. Ukishachagua color unayoitaka then utakliki okay. Hapo utakuwa umeshamaliza shading. Kwa kama unavyoona, ukisha highlight zile seli zako uta right click. Ukisha right click utakuja kwenye pattern, utaklik pattern. Ukishachagua pattern itakuletea color tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukafili rangi unayoitaka, lakini pia alternative hapo unaweza ukatumia hii shortcut kwenye home pale kuna shortcut hiki hapa, pia unaweza ukakitumia kufili color. Yeah. Sasa tukaone Practically namna ambavyo unaweza ukafanya kazi. Yes, kwa mfano hii ndo kazi yetu. Mimi nataka ni format kwa kufanya shading. Ni hapa ndo kazi yangu ya pokoni na highlight. Nikisha highlight na kuja kwenye format, ni hapa na click format. Kisha click format na kuja kwenye format cell kama tunavyoiona hapa. Nikisha click format cell na kuja hapa hivi kwenye fill hii hapa, au muda mwingine nakuja kwenye fill. Kwa kwenye fill kuna pattern style, lakini pia kuna pattern color. Kwa kwenye kufill naweza kuwa nataka kufill background color au nataka kuapply pattern. Kwa kama nataka kuweka background color, mimi nitabonyeza hapa background color, nitabonyeza tu rangi ninayotaka. Kwa mfano ni hapo, nitapiga okay. Kwa hapo nimeshabadilisha background color kama unavyoiona hapo. Hapo nimeshabadilisha background color. Lakini pia naweza kuwa nataka kufanya kitu kingine. Kwa mfano nataka labda rangi hapa, nita click hiyo rangi. Nikisha click hiyo rangi then nitapiga okay, kwa rangi itakuwa imechange. Yes, njia tofauti pia, badala ya click hapo unaweza uka highlight cell zako ambazo unataka kuzifanyia kazi. Ukisha highlight uta right click, ukisha right click unaenda kwenye format cell. Format cell kama kawaida imeshatuletea hapa. Kwa mfano sasa nataka ni hapa nilikuwa na change background color, lakini pia naweza nika change pattern. Pattern style na maana nachagua. Kwa mfano nataka seli zangu ziwe na vinukta nukta kama hivi au ziwe na hivi doti doti au hivi au hivi. Kwa hiyo nikichagua hapo basi nikipiga okay, seli zangu tayari zitakuwa za namna hii hapo. Kwa sasa hapo ndo pattern, ila background color ni ile ya kwanza tuliyoifanya. Kwa hapo nimefanya kitu kinaitwa pattern. Yes, kwa unaweza ukachange pattern yoyote ile unayoitaka. Kwa mfano labda nataka ni change pattern iwe hii hapa vidoti vidoti. Yes, nikishapiga enter basi kazi yangu itakuwa kama unavyoiona hapo hivi. Baada hapo, ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro, tumekupa alternative kwamba badala ya kuja kwenye hizo, badala ya kutumia hizo step unaweza pia ukatumia step nyingine. Yes, hapo nimebadilisha rangi kama unavyoona. Kwa badala ya kutumia hizo step naweza nika highlight. Nikisha highlight, kama hutaki kutumia hiyo format cell, nikisha highlight na kuja hapa hivi. Kwa mfano hapa nataka tu kufill color, na kuja hapa hivi, hapa kwenye home, nakuja kwenye home, then kwenye home nachagua hapa hivi. Nataka labda nipate rangi labda hii hapa au hii au hii hapa au hii, vyovyote vile. Kwa hiyo nitachagua hapa. Kwa hiyo hapo nimefill color. Lakini kama unataka kuweka rangi nyingine tofauti tofauti au kufanya format nyingine tofauti tofauti pamoja na kuongeza pattern, ndo utakuja kwenye format cell. Ukishakuja kwenye format cell, unakuja kwenye format yenyewe hiyo, then una apply pattern. Pattern kama tunavyosema inaweza ikawa ni hapo, lakini yes, inaweza ikawa na nini nyingine. Kama unavyoona hapo ni pattern, kuna vidoti vidoti hadi vimetokea. Kwa hiyo hapo ndo tunaita shading. Asante sana ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata mafundisho mengine yote yanayoendelea. Asante sana kwa kunisikiliza. Yes, kama unavyoona namba yetu ya simu utaipata hapo kama kawaida, lakini pia subscribe kwenye channel yetu, like, share na comment. Excel Logic Pro. Download mifumo tofauti tofauti pamoja na notes za msingi na sekondari mpaka advance kwenye www.
w.excelogicpro.com. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu tena kwenye kipindi kinachofuata.